Diamond alitangaza kuoa. Hakuna ndoa inatangazwa vile. Ndio maana nilisema huyu akioa na kunya hapa mpaka Mwenge. Na angeoa kweli. Nilikuwa navua nguo na kunya mbu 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 mpaka Mwenge. Ni maisha yake mazuri. Yaani kwenye discipline ya social economic iko vizuri. Uzuri wa Diamond ana akili. Anaona, anatumia mahusiano kujijenga. Kivipi? Anatumia mwanzo wa mahusiano anajijenga, yakifika kwenye peak anayaacha, anatafuta mtu mwingine anayajenga. Ya wema ilienda, ilipofika peak akawa hamna jipya, akaliacha. Akaja kwa Zari, ikaenda, ikafika mtu hamna mtu anaulizia, akaliacha. Yaani ndio anavyokwenda, na ndio ukishaona mwanaume upo hivyo, ndio wanaume wa Kigoma walivyo. Wanaume wa Kigoma wana akili za kuzaliwa, sio za kusoma. Hiyo ndio sifa yetu kubwa watu wa Kigoma. Kwanza tunaongea dini tunajua, lakini umalaya tu, yani umalaya ni damu, nisikufiche. Sema ukielimika, ukipata elimu kama mimi nimepata elimu ya form 2 kidogo nimeelimika. Kitendo cha kulia MCPP wakati anamvisha, nimesoma jana katika nchi 9 za Afrika, sitaki kutaja hizo nchi 9 za Afrika, aliwahi kutokea mtu mmoja. Tena huyo mtu alipofanya kitendo kile walimuua hapo mtaani mwao. Sasa Pilipili, kitendo cha kulia kile ni kitendo kimoja kibaya sana, kimetoa picha mbaya. Pengine ana mawazo, anawaza huyu mwanamke mimi nitamridhishaje? Unajua kumridhisha mwanamke ni kipaji. Unaweza ukakaa na mwanamke miaka 10 sio hujawahi kumridhisha hata siku moja, anakuvumilia. Kwa hiyo pengine kitendo cha ndugu yangu Pilipili amelia, na waza sasa huyu anakuwa mke wangu, maanake hakuna mtu atakayeweza kumridhisha zaidi yangu mimi.
Kwamba MC Pilipili ana nguvu za kiume.
Unajua MC Pilipili alipata ajali. Mnajua kama alipata ajali ya Prado ile? Mnajua aliumia wapi? Kitika ile ajali, lakini ajali alipopata aliumia kuna sehemu za, na siwezi kuzitaja kwa sababu maradhi, mtu akipata ajali akipata maradhi ni siri yake, na nina hakika 105%.